Na mtoto mwingine wa rangi tofauti, wanaanza kuzungumza hata wajue lugha, imradi tu wakutanane tu, upendo unaanza. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na sisi tuwe na upendo, tuonyeshe upendo kwa matendo, tuonyeshe tunampenda Mungu. Na kwa hiyo hii ni sababu ya pili ambapo Yesu amesimamisha. Lakini angalia, wakati wa zamani kulikuwa manabii, kulikuwa mitume, kulikuwa wainjilisti, lakini Yesu hakusema muwe kama askofu, muwe kama bishop. Amelinganisha mtoto mdogo, sababu tabia ya mtoto mdogo inafanana na tabia ya kiroho kwa kuelekea kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Sababu ya tatu, Yesu kuchukua mtoto mdogo kumwonyesha awe kielelezo cha kwenda cha kuwa mtu mkubwa katika ufalme wa Mungu. Mtoto mdogo ni mwenye kusamehe. Mtoto mdogo anasamehe dhambi, makosa. Unaweza ukampiga amekosea sasa hivi hapa, lakini muda mfupi tu kwake vinaishi. Baba njoo, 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 kama ni njoo mama, njoo mama, hapo anaacha wala tena hakumbuki kama mama alinipiga, vinaisha. Lakini sisi watu wakubwa sivyo. Mwingine anakuambia mpaka kufa kwangu. Bwana atuhurumie sana.
Huruma.
Mpaka kufa kwangu mimi, mpaka nilalie mkono. Utaingia mbingu ya wapi? Tuwe na hasira, tuwe na uchungu, lakini tusitende dhambi. Hasira isianze asubuhi mpaka jioni. Ndivyo anavyosema Mungu. Ndivyo kama walivyo hao. Hawawezi kuanza hasira asubuhi mpaka, haiwezekani, haiwezekani. Hata kumuomba msamaha atakuja tena tu. Anakuja tu. Sio alimpiga sasa hivi huyu. Lakini anakuja tu. Kwa hiyo soma kile kitabu cha Waefeso sura yake ya 4 26 na 27, tuone jinsi Bwana anasema tuwe na hasira. Lakini hasira yetu iwe na mipaka, sio hiyo yako, sio hiyo yangu mimi, mpaka unakania.
Nasoma Efeso ngapi?
Waefeso sura yake ya 4 baba, na mstari wa 26 na 27, mstari mmoja tu.
Ndio. 26 inasema hivi: Mwe na hasira ila msitende dhambi.
Ndiyo. Muwe na hasira lakini msitende dhambi.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado hautawatoka.
27 inasema wala msimpe ibilisi
Ndiyo. Wala msimpe ibilisi nafasi.
nafasi. Yes, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusimpe shetani nafasi. Kasirani inatuletea ibilisi nafasi. Kisirani, kutukusamehe. Hii kusamehe kuna mambo mawili makubwa ambapo ni mazito kwa Wakristo. Ninaweza kusamehe, unaweza kunisamehe za makosa au matusi niliyokusamehe wewe, unanisamehe, umekuja unihurumie sababu nimekukosea, ndivyo. Lakini ukiangalia Injili ya Mathayo sura 6 mstari wa 12, kuna mambo mengine Yesu amesema hapo. Wanafunzi wamesema kwa Yesu, utuonyeshe, utufundishe kuomba kama anavyoomba nani alivyofanya Yohana Mbatizaji kwa wanafunzi wake. Yesu akasema sawa, wakati mnaposali semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike mbinguni duniani kama ulivyo mbinguni. Utupe leo riziki zetu. 12, utusamee makosa yetu kama sisi nafsi tuwasamehevyo waliotukosea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nina haki mimi kutukanwa, na mimi niliyotukanwa tena nimuombe ndugu msamaha, unihurumie sababu nimekasirika na vile ulimtukana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona jinsi msamaha ulivyo. Mimi ndiye nilimtukana, si ni sheria Roho mpaka niombe msamaha, si ndio sisi mwanadamu? Lakini unasema wewe ambaye umeumizwa, mimi nimeumia, niende unihurumie sababu vile uliniteta sikufurahia.
Ya ajabu. Na ndivyo Mungu anavyotaka sisi. Sio kusema upate sheria, hakuna sheria. Wewe ukiumizwa una haki ya kwenda kuomba msamaha kwa yule aliyekuumiza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtoto mdogo ni mwenye kusamehe, hawezi kuwa na uchungu. Lakini wewe je, unayejua Ukristo, kwa nini mpaka miaka yote hii? Kwa nini mpaka muda wote huu? Kwa nini mpaka unaweka nongo kwa mwenzako? Usikose wewe kujicheki, kujijua, ili upatanishi. Msamaha unaleta upatanishi, msamaha unaleta umoja. Lakini mimi na wewe tunasema mpaka mwisho wa maisha yangu. Hatujui. Tumehubiriwa na mchungaji, kila mtu anasogea. Aliyekuwa hana ndevu utakuta kesho anakuwa na ndevu. Aliyekuwa hana hivi utakuta kesho anakuwa na hivi. Utasogea tu, utasogea tu, na mwisho utafika. Sasa kama mwisho wako unafika, na mimi nasema mpaka mwisho, nitakwenda mbingu ya wapi? Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Tuwasamee waliotukosea ili na sisi Bwana apate kutusamehe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu ya nne. Sababu ya nne iliyofanya Yesu achukue mtoto mdogo amweke kama kielelezo, anayetaka kuwa mfalme katika mkuu katika ufalme wa Mungu afanane kama mtoto mdogo. Alisema kwa sababu mtoto mdogo ni mwenye kuwa na furaha muda wowote ule. Mtoto mdogo ni mwenye kuwa na furaha. Nitakwambia siri ya furaha. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura yake ya 5 mstari wa 22, kuna matunda 9 ya Roho, na tunda la pili ni furaha. Tunda la pili ni furaha. Mtu mwenye kuwa na furaha anaishi maisha marefu sana. Sababu gani? Mishipa ya moyo inapanuka wakati mtu anapocheka. Ndipo wenzetu wanafanya manyumba ya watu kucheka, vichekesho, ili mtu acheke sana kwa sababu anapanua. Lakini ukakasirika sana, ukiwa na kasirani, pressure zinakuja kwa sababu ya mawazo. Pressure inafika. Unasikia hapa baba pastor wako, hapa chawi muda wote hapo na furaha, anacheka, anapanua moyo wake. Lakini wewe wako unakuwa na nyongo, utakufa haraka.
Amen.
Utakufa haraka. Ni lazima uwe na muda mzuri wa kufurahia.
Amen.
Wafilipi wanasema furahini katika Bwana siku zote, siku zote. Tena furahia. Sasa lakini wewe unataka hakuna, hauna furaha. Hautakufa. Utakufa. Sababu gani? Moyo wako hautumii kazi. Bwana anapenda tuwe kama watoto wadogo, tuwe tunafurahi muda wowote ule. Na Mkristo ni mwenye kuwa na tabasamu. Wakristo wengine hawawezi kutabasamu. Hawawezi. Kwa hiyo Bwana anasema tufanane kama watoto wadogo ili turithi ufalme wa Mungu. Lazima tunyenyekee na tufuate haya masharti ili siku moja tupate kuona uso wake. Sharti la mwisho la tano, sababu ya tano. Sababu ya tano, Yesu kuchukua mtoto mdogo kumweka kama kielelezo kwa sababu ya sisi ni mtoto mdogo ni mwenye kuwa wazi. Mtoto mdogo yuko wazi. Chantal mfanya nini? Wali, mama akasema, ilikuwa wali gani? Ilikuwa wali na nyama. Anasema tu, hawezi kwenda kuona, kalikuwa nyama gani? Alikula nyama yeye. Anakuambia ukweli wake, alikula nyama. Lakini sasa sisi wa kwenda mbinguni hatuko wazi. Na ukificha mambo lazima yatakuumiza. Lazima utakumia. Hautapata msaada. Ukiuliza daktari, nikiwa na uvimbe nikasema mguu ndio unaniuma. Anaangalia mguu hakuna lolote, kumbe ni uvimbe. Ule uvimbe usipotolewa hautapata nafuu, hautapona. Lazima Mkristo awe wazi mbele za Mungu, tuwe wazi. Sasa Wakristo wengi hatuko wazi. Bwana atuhurumie sana. Tuwe wazi. Ukifanya dhambi, omba msamaha na Bwana anakusamehe na inaisha. Lakini wengine bado anagangania yale yaliyopita zamani. Unakuwa mtu mpya. Kuna mtu mmoja alikufa.
Wakati wa vita shida inaingia, huyo mtu tukimwacha humu nyumbani ataozea humu nyumba. Kwa hiyo tufanye haraka haraka twende tukamzike. Wanachukua maiti, wanakwenda haraka haraka, wanajua kuna shida la vita linakuja. Wanakwenda kuona kaburi, tumfanye haraka haraka tu. Wanamzika, kumbe wanakwenda kufufua kaburi la Elisha. Ule mtu anamlaza pale. Ule mwili wa marehemu na mifupa ya Elisha kukutana tu, mtu anashtuka. Anakuwa wima. Anaangalia watu wanakimbia, ndio watu wale nao wanawafuata. Wale watu kuona nyuma yao kunatokea mtu anabaki huku, mtu anakuja. Wale kukimbia mtu naye anawafuata mbio. Kufika kumbe ni ule maiti ambaye tulimzika ndiye anatufuata. Bwana asifiwe sana. Ndivyo tulivyo leo. Usiwe mtu wa zamani, huku mtu wa mpya. Uvuke katika wafu. Bwana ameweza kukufua. Ulikuwa na historia mbaya, ni kweli, lakini leo sasa unakuwa kiumbe kipya. Nilikuwa mlevi, nilikuwa mwizi, nilikuwa mchawi. Leo hauko tena ule, unakuwa mtu mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakuwa tofauti. Kitabu cha unapenda ile sura. Leo ni mtu aliyefariki.
Hiyo
Huyo Nabii Elisha alifanya miujiza 13. Sababu aliomba roho wa Eliya. Eliya alifanya miujiza 7 tu akafa. Naye amesema roho yake mara mbili. Sasa amefanya 13 amefariki, akakosa muujiza huyu mmoja. Lakini mifupa yake ikafanya hiyo ishara. Mtu aliyeonekana amefariki jana, leo amekuwa nini? Yuko hai. Kwa hiyo sisi tunakuwa hai katika Kristo. Kitabu cha Wafalme wa Pili nafikiri, hebu tuangalie Wafalme wa Pili 13 kama sikudanganyika pale. Wafalme wa Pili 13.
13.
Ngoja. Wafalme wa Pili 13 na mstari wake wa 20. Mstari wa 20 utapata historia hii. Hiyo utasoma tu, soma tu utapata historia hii.
Ni hapo.
Kwa hiyo leo Bwana alipenda tuzungumze sababu tano kubwa ambapo zilizofanya Yesu achukue mtoto mdogo amweke kama kielelezo sisi wa Kristo wa kwenda mbinguni tufuate. Jambo la kwanza tumezungumza, mtoto mdogo ni mwenye kutegemea mzazi wake kwa 100% kwa kila jambo.
Amen.
Na Mungu wetu anapenda sisi wa Kristo kumtegemea yeye mwenyewe katika shida, katika magumu, tumtegemee. Usiangalie kitu kingine, mtegemee yeye mwenyewe. Tumesema jambo la pili, mtoto mdogo ni mwenye kuwa na upendo. Asilimia kubwa watoto wanakuwa na hiyo daraja la upendo, wanapendana wao kwa wao. Na Yesu akasema na sisi, ili watu wafahamu, ulimwengu ujue kama nyinyi wanafunzi wangu, lazima muwe na upendo nyinyi kwa nyinyi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukasema jambo la tatu, mtoto mdogo ni mwenye kusamehe. Hawezi kukaa na hasira tangu asubuhi mpaka jioni kama sisi watu wakubwa. Tuige mfano wa watoto. Unapokuwazika ni lazima fanya hatua, utengeneze ili uwe sambamba na mwenzako, uwe vizuri na ndugu yako. Labda kifo kinaweza kutokea kesho ukaenda mbinguni salama, lakini ukibaki na hiyo hasira utaungama wapi? Kwa hiyo tuwe watu wenye kusamehe. Jambo la nne, tukasema mtoto mdogo ni mwenye kuwa na furaha. Furaha ni tunda nzuri sana. Furaha inaweka mtu kuwa na uhuru. Unapokuwa na furaha, asilimia kubwa unapanua hata moyo wako huu wa nyama, unakuwa na uzuri. Mishipa ya moyo inapanuka, hautapata tatizo la magonjwa mengine. Kwa hiyo tufurahi kila wakati katika Kristo, tuwe watu wenye kuwa na furaha. Na jambo la tano tumesema mtoto mdogo ni mtu mwenye kuwa wazi, hawezi kuficha kitu jambo lolote. Anapokuwa na shida ni lazima anazungumza. Anapokuwa na nini anasema wazi. Unapomuuliza anazungumza vitu vilivyo kamilifu. Na sisi tuwe wakamilifu, tuwe wazi mbele ya Kristo ili siku moja turithi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na mwisho Sio wewe tena yule wa jana, wewe unakuwa mpya. Historia zako zote zimeisha, zimekwenda huko. Watu wamesema umekufa, lakini leo unafufuka katika Kristo, unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, unakuwa kiumbe kipya. Kwa nini tena ujisumbue? Kwa nini tena ujitese? Tunapaswa kuwa watu wapya katika Kristo, na Bwana atusaidie katika mchana wa leo. Amen.